Lakini tangu Kenya Ports Authority ichukue wafanyikazi wote wa ferry na wa incorporate waingie katika KPA, kuna a lot of changes. One, motivation ya personnel imeenda juu. Two, professionalism ya wafanyikazi wa ferry imeonekana. Three, congestion ya hapa ferry imerudi chini. Four, wachuuzi wale wadogo wadogo wanafanya kazi hapa wamekuwa na discipline, na hata kama ni kupanga vitu zao hawapangi kwa barabara, kwa sababu tunajua kunaweza kuletwa, kunaweza kufanyika accident. Na hii yote tunatoa shukrani kwa ndugu yetu mmoja ambaye ni mfanyikazi wa KPA anaitwa She. Ingawa amepewa lawama, kidole ya lawama, lakini ameleta discipline ya hali ya juu. Hata magari, parking ya magari imeonekana kama ni magari makubwa, magari yenye yanatoka feri, kwa sababu serikali Vision 2030 ilipitisha mambo ya decongestion ya Mombasa County. Tunajua kwamba kuna barabara mpya ambayo inaanzishwa kutoka SGR ambayo ita connect to Mteza, ambayo itafunguliwa mwaka ujao mwezi wa 3 kulingana vile rais alisema. Hii yote ni njia ambazo zimewekwa na serikali pamoja na KeNHA na Ministry of Transport kuhakikisha decongestion ya within the CBD itoke ili improvement ya maeneo haya yawe yako usalama.
Management ya Kenya Ferry, hata wale walikuwa wanalala hawachi kazini. Unakuta feri ni moja, saa hii feri tano ziko kazini. Within 5 minutes umevuka. Jamu hakuna. Kama zile siku ambayo tunajua Friday, Thursday, gari zilikuwa zinafika kule Posta, zingine zinafika kona polisi, saa hii hakuna. Hata saa hii ukiangalia gari hakuna, kazi inaenda vizuri. Hata wananchi wameanza kufuata sheria ya Kenya Ferry. Hata accident ile tulikuwa tunaona daily, mpaka usikie gari imeanguka kwa maji, mtu amekufa, hiyo kitu hakuna. Hata wale wakijirusa, tayari security iko pale, tayari imejipanga vizuri, wewe jirusa ndani. Kwa hivyo mimi naona tangu port take over, Kenya Ferry iko na faida.
Kwa hivyo kile ambacho tunaweza kuomba ni kwamba waendelee kuimarisha usafirishaji wa eneo hii na hasa saa ya Mtongwe, waangalie vile wanaweza kusimamisha tena.
We cannot delay the operation because of you. Hii barabara ni ya matrela peke yake unless otherwise. Kuvukisha feri. Kama wewe ni kichwa, sisi pia ni kichwa. Baba, umenikosea kwa maana tayari unaniharibia mpangilio wa kazi.